Ya, lakini pia tunaona TikTok, jina unalolitumia la Mma, hili jina lako lilitokana nini?
Sawa, TikTok natumia jina la Mam. Mam ni jina langu la toka ujana wangu, sio kwamba nimelibuni, na kila herufi moja ina jina lake.
Aha,
M ni Masa, ile A ina jina lingine na M tena ina jina lingine. Kwa hiyo Mam ni jina langu la ujana.
yes.
Yeah.
Na ndilo unalolitumia sana
Ndio natumia TikTok, Instagram, ndio hilo hilo.
kwa hiyo mtu akikuita kwa jina la Mam, hajakukosea heshima kabisa.
Hajakosea kabisa, amenipa heshima yote, ametaja majina yangu yote na ya ukoo wangu wote.
I see.
Ndio.
Lakini pia ndugu Mam, wewe ni miongoni mwa watu ambaye wanafahamika sana hapa katika huu mji tulionao, sasa tuseme miji ya tatu tu, na hapo nyuma kidogo pana uvumu uliovuma kwamba ndugu mama aliweza kuiba nyanya za watu. Hizi habari za kuiba nyanya zinakaje? Ni kweli uliiba nyanya?
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua kuna methali wanasema kwamba kuwa ili uone mambo mengi, na ukimwona mtu amefikia kuota mvi kichwani, jua amepitia mambo mengi sana.
Yes. Yeah.
Kiukweli hiyo taarifa ipo, hata TikTok imejaa, Instagram imejaa, Facebook imeingia, Twitter imeingia, picha yangu inatamba huko. Kwa hiyo najulikana sehemu zote hizo kwamba mimi nimeiba nyanyandole za mtu, lakini taarifa sio kama hiyo, bali tu mimi nilipokuwa nikipita pitia huko mitandaoni nikakutana na clip moja ya mtu anatukana kabila langu mimi kwa ajili ya wizi wa nyanyandole ambazo alikuwa amepanda kwake.
Yes.
Sijui kama nisikia hapo ndugu mtangazaji.
Na kupata vizuri.
Sasa mimi kile kitu kiliniumiza sana. Alafu tena yule mtu ni wa kabila langu mimi, anajitukana yeye, anaitukana familia yake, ananitukana mimi na ukoo wangu wote. Nikawa nimepatwa na butwa, nikapaza sauti na mimi mtandaoni, itakuwaje wewe udharau kabila lako, umdharau baba yako mzazi? Hiyo ndio ilikuwa tatizo tu. Sasa mapokezi ya watu, kila mtu anapokea anavyojua. Akayapokea kimakosa kwamba nimemtukana, mimi ndio mwizi, nimeenda kuiba. Lakini sio hivyo. Nilimpa tu mfano mdogo tu. Ukifuata vita vya Israel na wa Palestine, Lebanon, sehemu Syria, sehemu nyingine na Waarabu, wanafia ni kabila. Jaribu kumgusa Myahudi mmoja, watakuleta Wayahudi watakuangukia mazima wote.
Yeah.
Ukiwa mmoja wanaua mamia. Kwa nini? Wanajisikia kabila lao ni kabila lao, huwezi kuwaingilia kwenye kabila lao. Kwa ndio maana nilisimama kwa ajili ya kabila langu, lakini niliposema kwa ajili ya kutetea kabila langu, ndio maana wakachukua picha yangu wakaitafuta Instagram, wakaibandika pale kwamba ndio mwizi anatafutana hivi na hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini yote ni matokeo, haviniathiri sana.
Mpaka ukwazike kiasi hicho kwa kutukana kabila lako, umewahi kuwa kiongozi wa kabila ama kiongozi wa mila na desturi?
Mimi niseme kwamba sijakuwa kiongozi wa mila na desturi, lakini mimi ni kiongozi kwanza na familia, kwa hiyo naongoza kwanza familia yangu.
Yes.
Pia najiamini, naipenda kabila yangu, pia najipenda pia. Pia mimi ni kiongozi kwenye familia yetu, maana tukisema tukutane kwamba kuna kamati ya familia, maana tuna familia kubwa sana isiyopungua watu 50.
Yes.
Familia kubwa, lakini familia hiyo mimi ni kiongozi kwenye familia yetu. Nina baba zangu wako pale, babu zangu wako pale, lakini walinipa uwezo kwamba wewe ndio utaongoza hii familia. Kwa hiyo nasimama kama kiongozi kwenye familia yetu.
Yes. Maana naona una moyo, una roho ya ushujaa sana, kwa sababu sio jambo hiyo, ndo roho ya kina Daudi. Anaona kina Goliati wanalitusi kabila lake, akasimama kama kijana na kama ilitetea taifa. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante. Na katika hizi nchi za tatu vipi, umewahi kuwa na idea ya kuwa kiongozi wa kabila lako? Kwa sababu kuna magrupa sasa hivi Ya watu waliotokea Tanzania wana makundi na yanachaguliwa viongozi. Vipi, umewahi kuwania kwenye kundi kama hilo?
Mimi bado sijawahi kuwania na siwezi nikasema kwamba siwezi nikawania, maana kila kitu ni mpango wa Mungu. Na wanasema kwamba ndani ya vitabu vitakatifu hakuna mamlaka isiyotoka wapi? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo ikitokea tutaongoza, lakini usitafuti kuongoza sehemu ambapo Mungu hajaweka mkono. Mungu akiweka mkono hakutakuwepo kipingamizi chochote kile, na tutaongoza tu Mungu akijalia.
Yes. Wakati nikipitia hiyo mitandao ya kijamii, wakati ule nimeona wanakuandika kwamba umeweza kuiba nyanya. Lakini pia pale chini walisema kwamba baada ya ninyi kufeli, kwa sababu sio hauko peke yako, kuna baadhi ya watu karibu watatu wanne wameandikwa pale na picha.
Ndio.
Inasemekana kwamba baada ya ninyi kufeli nyanya, sasa mnajaribu kutafuta mwenye nyanya katika njia za giza kiuchawi, kwamba ninyi ni wachawi mnamwangia. Hili vipi nakaje? Pia uliwahi kuwangia mtu kwa sababu ya nyanya?
Hilo kweli lipo hivyo, kwa sababu lipo mtandaoni, sio kwamba ni kitu cha kuficha, hapana. Na maswala ndugu yangu ya kuanga, maswala ya uchawi ni swala ngumu sana kulielezea, kwa sababu ni kitu ambacho hakionekani hadharani, na mtu akiamua kukuchafua jina atakuchafua anavyotaka. Kiukweli pale ukiangalia ile bango, wapo watu wawili, kuna mwanaume, kuna na mwanamke. Sasa wale watu baada ya mimi kusimamia kusema kwamba itakuwaje wewe uizarau kabila lako, uizarau familia yako, wale watu walinipongeza. Kwa hiyo wale watu wamekufa kwa sababu mimi nimelitetea taifa letu, wakanipongeza, wakasema kumbe na wenyewe wamo, wakasema nao ndio wanamtafuta yule mtu. Ni maneno tu ya mtandaoni, lakini hayana ukweli wowote.
Sasa una lipi la kumshauri kwanza huyo mtu ambaye aliamua kutukana kabila kwa sababu ya nyanya?
Mimi tu nimwambie kwamba tunampenda kwanza, kwa sababu ukiona unafanya kitu, aidha ukiwa kiongozi unaongoza watu, mkienda kwenye kikao aidha kwenye mkutano wowote unaongea kitu, watu wote wanasema ndio ndio, na mnatoka mnaondoka. Jichunguze, sio kiongozi. Lazima uwepo na watu wanaokuchunguza, wanaokufuatilia na wanakukosoa. Anayekukosoa ujue anakupenda, ndio anataka uwe kiongozi bora.
Yes.
Unapokataa kukosolewa na kukosolewa na kuongozwa na watu wengine ambao unawaongoza kukushauri, yani wewe hutokuwa kiongozi bora, utakuwa bora kiongozi. Lakini ukitaka kuwa kiongozi bora lazima ukubali ushauri na ukubali kukosolewa. Kwa hiyo mimi nimwambie kwamba ikitokea swala kama hilo, jamii, sisi ni jamii moja, kabila moja, ku create a private account ambayo inasemekana kwamba si ya kwangu, si ya fulani, lakini ukiangalia uhalisia ni ya yule yule mtu, ni ya kwake, sio vizuri, kwa sababu hii ni jamii. Fuata yule anayemuongoza, mwambie jamii ili hichi kitu kimeenda hivi, kimeenda hivi, kwa hiyo kisiendelee. Na sisi tutakwambia, maana tuna misingi ambayo tumeipitia ili kwamba tuongelee hayo. Mimi sikuyaongelea nje ya jamii, mimi nimeongelea ndani ya familia. Kwa hiyo sasa yeye ametoka nje ya familia hadi nimejulikana ulimwengu mzima.
Ya familia.
Kwa hiyo nimemshukuru, amenisababishia mimi nijulikane. Kwa hiyo ni swala jema sana ambalo nimelishukuru kutoka kwake. Lakini namshauri tu asiendelee kufanya vitu kama hivyo hata kwa watu wengine.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ndo wenzetu wanasema quelquefois le malheur est bon. Pamoja na kwamba kilichofanyika ni kibovu, lakini kilikusukuma, kilikupa maarufu fulani.
Ya, kimenisukuma kabisa, kimenipa maarufu.
Yes.
Nimefahamika ulimwengu kabisa. Wa China wananijua, wa Japani, sehemu mbalimbali nafahamika. Ya, hata kama lugha hawataijua pale, lakini watamuona, kumbe huyu jamaa yuko hivi eti, ndio mimi huyo.
Ilikuwa juzi nilipata simu kutoka Dodoma. Kuna mtu pa Dodoma ananiambia, ndugu mtangazaji, mko na mam hapo? Eti ya tuko naye, nimeona clip yake Facebook wana. So yawezekana yalikuwa na hayo maswala kiasi kwamba tumeanza kupata masimu kutokea Dodoma. Hongera sana kwa hilo, nakupongeza.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante.